Yani yeye unaweza ukamfanya yeye akampiga mtu, ile miguu yake akairusha mtu akampiga nayo hapa kifuani. Sasa siku moja Khalid bin Walid alitaka kumfanyia Bilal bin Rabah kitendo kama hiko, lakini kwa bahati nzuri yule farasi alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa anajua huyu ni sahaba wa Mtume, nikimpiga itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo yule farasi akawa anarusha ile miguu pembeni. Khalid bin Walid anamrusha ili impate Bilal bin Rabah kifuani, lakini yule farasi anakwepa. Akimrusha basi yule farasi miguu yake mikono yake ile ya mbele ile anairusha juu kabisa, afu anaituliza Khalid anasumbuka na farasi wake, Bilali anamwangalia tu, kwa sababu Bilali alikuwa na yakini, anajua kabisa Allah atanilinda. Bilali amekaa tu anamwangalia tu Khalid bin Walid anavyosumbuka na farasi wake, anamwangalia, anasumbuka, anasumbuka, anasumbuka. Sahaba mmoja akasema, kwa nini? Akaanza kuchukia, kwa nini Khalid bin Walid amfanyie Bilali kitendo kama hiki? Sahaba wakati anaenda kwa jazba, Said bin Absa akamzuia, akamwambia tulia, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza, usiwe na jazba. Kwa hiyo hata wanyama nao wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanawajua.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah, mashaallah. Huyu ni Ramadhani mubaraka inshallah. Naam, tupo kwenye gari hapa na Sheikh Al Kapera na Sheikh wangu mzee wetu hao vipenzi. Hawa ni vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kwenye dawa. Tupo porini hapa tuna